Nashukuru sana kwa uwepo wenu. Kwa majina naitwa Said, ni mkurugenzi wa kampuni ya Wonderland. Wonderland ni kampuni ambayo inahusiana na kukuza na inahusiana na mambo ya tourism, mambo ya utalii zaidi. Tumeguswa na kuandaa event ya Masai Festival kwa sababu kama mnavyoelewa, Rais wetu John Pombe Magufuli anahamasisha sana wafanyabiashara au Watanzania kuupenda utalii. Kwa hiyo Wonderland tumeguswa na hilo, tukabidi tuandae event itakayoitwa Masai Festival ambayo tunadhamiria kufanya mapema mwakani 2020. Mbele yenu kama mnavyoelewa, niko na wasanii ambayo ni tumeamua kuwa kama maambasada wa Masai Festival. Tuko na Mrisho Mpoto, tuko na G Nako, tuko na Welu, tuko na Batuli. Hawa ndio watu ambao tunajaribu kushirikiana nao kwa pamoja katika hali ya kupambana, na watakuwa ni maambasada katika hali ya kukuza utalii na kuhakikisha Masai Festival inakuwa. Kwa hiyo nimeamua na kutambulisha Masai Festival leo kwa kuweza kufungua milango ya masponsa, wadau, waandishi wa habari kama hivi mmekuja hapa kuweza kusupport hili liweze kuwa ni festival ambayo itaweza kutambulisha sana utalii na kutoka hadi nje ya nchi, kwa sababu hii ndio itakuwa festival ya kwanza ambayo inaweza ikatoka nje ya nchi kwenda kutambulisha Utanzania zaidi, kwa sababu Watanzania sisi ya kwetu ni utalii. Utalii ni kitu kikubwa sana kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tukielekeza nguvu zetu kwenye utalii itakuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo naomba niwatambulishe maambassadors wangu kuweza kuzungumza chochote.
Kabisa nashukuru kwa bosi wetu Mr. Said kwa kuweza kufikiria uzalendo zaidi, kufikiria utalii wa ndani. Lakini pia pili, napenda kushukuru ndugu waandishi wa habari kwa kuweza kufika na kuweza kusikia kile tulichokuwa nacho. Masai Festival inawezekana ikawa ina jina dogo, lakini ni kitu kikubwa sana kama tu tutakiangalia kwa jicho la tatu. Jicho la tatu ni kwamba Tanzania tuna makabila mengi, tuna tamaduni nyingi, lakini zimepotea. Hii ni namna moja, si tu kiburudisho ya kwamba tutapata G Nako pale atatupa mistari yake miwili mitatu, tutasikia wapo wasanii mbalimbali ambao wako nyuma ya Masai Festival ambao tutaweza kufanya nao kazi mbeleni na tayari wako confirmed. Lakini pia ni darasa kwa sababu pia tutakuwa na session ya familia kwamba unaweza ukaja na mtoto wako. Hii tu ni kumkumbusha mtoto wako tamaduni na asili yetu wa Tanzania, tumetokea wapi, tumekuwa vipi na namna gani tunapaswa kuendelea kuwajenga kimalezi yale ya kitamaduni. Tamaduni zetu zinakufa, lakini hii ni namna mojawapo ya kukukumbusha Mtanzania asili yako wewe ni nini. Si lazima uwe Masai, lakini tumemtumia Masai kwa sababu Masai ndiye mtu ambaye amesimama na tamaduni yake mpaka leo. Kwa hiyo huyu Masai ni mfano hai wa kwamba yeye anathamini tamaduni zake. Je, hao wengine wanasubiri nini? So Masai Festival ni festival ambayo inaelimisha, inaburudisha, lakini pia inakuhamasisha wewe pia ujivunie kuwa na kabila lako. So this is just a beginning, lakini hii ni kubwa na tutafika mbali. So ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, tunaomba support yenu kwa ukubwa sana. Ndugu mheshimiwa mkuu wa mkoa, ndugu Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu, tunaomba pia support yao kwa sababu hii si tu utamaduni wa kuangalia utalii, lakini pia ni kupeperusha bendera ya Tanzania. Asanteni.
Kwanza tuwashukuru sana waandishi, lakini pia nimshukuru mkurugenzi kwa kuona kwamba tunafaa kuwa mabalozi. Kwa hiyo mimi ni mmoja kati ya mabalozi ambao wanakwenda kutangaza utalii huu wa ndani. Lakini kikubwa ambacho tunataka kusema ni kwamba kama alivyozungumza ni kwamba tunaunga mkono juhudi na jitihada za Mheshimiwa Rais, kwa sababu ukiangalia ndege zilizonunuliwa, ukiangalia jinsi ambavyo tunataka nchi yetu ifike kwenye swala zima la utalii, na tuna makabila 163, sio? Tuna makabila 120, lugha 164 na vikabila vile vidogodogo. Lakini tumeona tupitie Masai Festival kwa sababu tupitie makabila la Masai kama entry point, kwa sababu tukisema sasa tuanze kusema oh kimekwenda kimerudi, lakini hao ndio watu ambao wameweza kustiki na watu ambao wameweza kujulikana duniani kote. Unapozungumzia Masai unamzungumzia mtu ambaye hajayumba kwenye swala zima la utamaduni. Kwa hiyo Masai wako Tanzania na moja ya makabila ya Tanzania, na kama ambavyo tumewaambia tunataka tuanze hapa, lakini tuna mpango mkubwa kama ambavyo tamasha hili pia litafanyika kule Texas Marekani mwakani
Mwezi wa tano.
mwezi wa tano tutakuwa pale, lakini lengo ni kwenda dunia nzima, na tumeshafanya mazungumzo na balozi wa Brazil na nchi zingine 10.
Kwa hiyo tayari tumeshapata confirmation kwamba tamasha hili litakwenda kwenye hayo mataifa mbalimbali kwenda kuambia sisi kama Tanzania tuna nini katika vivutio vya utalii, na kama ambavyo nyinyi mnafahamu utalii ndio biashara pekee ambayo inaweza ikaleta ajira, ikaleta watu na watu wakapata kipato kikubwa, tukawa tumemalizana kabisa na swala zima la ajira. Lakini pia tutakuwa tumekua, maanake Tanzania pekee yake ndio ilikuwa imechelewa kwenye kutangaza utalii na hasa utalii wa ndani. Kwa hiyo tumekusanya hizi nguvu, tumeweka mipango na tunaamini kabisa kufikia mwakani nchi itazungumza tofauti sana katika swala zima la utalii, na tunamwomba Mheshimiwa Rais atuongezee ndege kwa sababu watalii watakuwa wengi wa kutosha, mara hii nguvu tuliokuwa nayo ni kubwa zaidi. Jirani kama hujatokea kwako, lazima utoke kwako ndio uende kwa jirani. Yaani huwezi kutoka kwa jirani afu ukaenda kusema nenda kwa jirani. Kwa hiyo huwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea kwako. Kwa hiyo tuanze kwanza kutengeneza nyumbani kabla wa nje. Umeona? Sisi wenyewe tukishajiimarisha tukapata nguvu vizuri, wengine wanaweza wakaja kualikwa kama mabalozi wengine ambao watuwakilisha kwenye nchi zao. Kama umeamua kutangaza utalii wa Tanzania, hatukatai watu, lakini lazima tuwe na cha kwetu. Wanasema tupende kilicho chetu, asili ya babu zetu, kinachojenga utu wetu, aiba ya jamii zetu. Kupupia vya wenzetu na kuvidharau vyetu, hakika ni uhaini kizimbani.
Waandishi, asanteni kwanza. Kama alivyoongea bosi wangu Mr. Said, nikiwa kama balozi nimeguswa sana na ili swala zima la utalii na tamasha hili la Masai Festival mwaka 2019 kwenda mwaka 2020. Lakini pamoja na yote, Tanzania tuna makabila mengi sana. Masai ndo kabila pekee ambalo mpaka sasa wamedumu katika utamaduni wao, kuanzia wanavolala, wanavokula, wanavovaa. Yaani wamekuwa ni kivutio katika Tanzania yetu. Kwa hiyo kupitia tamasha hili, nje ya kutangaza utalii, lakini pia tutakuwa tumeamsha makabila yetu ya Tanzania kurudi katika tamaduni, mila na desturi zetu, na kwamba kuwa katika zile tamaduni zetu haina maana kwamba unakuwa ni wa kizamani. Unaweza ukadumisha tamaduni zako za Tanzania kupitia pia kabila lako, likakuingizia pesa, likakutambulisha, ukaheshimika na ukawa wote umesha kutoka ndani ya Tanzania kwenda katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo ni festival pekee ambayo itapeperusha bendera ya Tanzania kwa upande wa uchumi, kwa upande wa kujua pia culture zetu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Masai Festival tunategemea iende ikafungua milango ya makabila mengine, nao waipeperushe Tanzania kupitia makabila yao, waingize pesa kupitia makabila yao na tamaduni zao. Wazungu hapo wanakuja kila siku. Kwa hiyo tunaamini tamaduni au kabila zingine nazo watajifua, watajifunza na kuamka katika usingizi wao huko waliko, ili kusema ha, watu wanakuja hapa bwana, watalii wanakuja hapa, mimi nafanya nini? Kwa nini mimi simuonyeshe mtalii kama mimi ndo Mtanzania na hiki ndo cha kwetu? Kwa hiyo nje ya yote makabila tunategemea ataamka kutoka katika usingizi ambao umelala, tuitambulishe nchi yetu kupitia sisi wenyewe na sio vitu vigeni ambavyo tunavipokea kisha tunaviiga. Kwa hiyo tunaamini itakuwa ni tamasha la pekee kabisa. Tunaombeni mtunge mkono Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wadau wote wa tasnia hii. Tunaombeni mtunge mkono. Mkiwa kama Watanzania, naamini hili jambo kupitia nyie waandishi, maana nyie ndio kila kitu. Hili jambo litafika mbali na tutafika katika kilele ambacho utasema he, yani akionekana mtu au Masai anasema hii bwana, hii ni Tanzania. Akionekana Msukuma anasema bwana, huyu ni Mtanzania. Akionekana sijui Mhehe hivyo, kutokana na zile tradition ambazo tunakwenda kuzipeleka katika jamii na kwenda kuzitambulisha kibiashara zaidi.
Mimi nafurahi kupata nafasi hii ya kipekee na naamini hichi ni kitu kikubwa, kinaenda kuwa kitu kikubwa. Mimi nimekuwa kwenye industry ya utalii miaka ya nyuma kwa takriban miaka kama 5. So naelewa. Kikubwa zaidi ni kwamba tumeungana kwa pamoja kuunganisha nguvu na tunaamini kila mmoja kwa nafasi yake, tukiungana kama Watanzania tunaweza tukapeperusha bendera ya Tanzania vizuri na tukatangaza utalii wetu, kwa sababu mimi naamini kabisa tuna vivutio vingi kushinda sehemu nyingine yoyote Afrika, lakini havijapata kupigiwa kelele. Kwa hivyo Masai Festival I think ni sehemu nyingine kama Watanzania tukishikana kwa pamoja, makampuni, wasanii, kila mtu kwa nafasi yake, hii ni sehemu nyingine tena kutangaza utalii wetu kwenda juu zaidi. Asante.
Kwanza ngoja ni correct kidogo jina langu kwa sababu naona kama inatamkwa vibaya. Naitwa Ole Kimaki. Yeah, Ole Kimaki ndio jina langu.
Hawajasikia.
Ole Kimaki. Yes, Ole Kimaki ndio jina sahihi. Yaani ukitaka kunitaja Ole Kimaki. Kwa hiyo ili ipatikane ile Ole, kwa sababu otherwise mtajua kwamba labda hapa tunawasuka tu lakini sio Masai kweli. Okay. Ndugu zangu, mimi nawashukuru sana kwa uwepo wenu, lakini pia nashukuru sana mkurugenzi. Huyu jamaa anaifanya kazi nzuri sana. Kusema ukweli, hili ni jambo njema sana kwetu sisi. Tukiwa Watanzania wote, lakini hasa kwetu sisi wa Masai, kwa sababu ninakumbuka kama miaka miwili iliyopita nilifanya kazi moja na SportPesa.
Ambao walinihire nifanye the Masai dancing wakati Everton team walipokuja kucheza Tanzania na Gor Mahia Kenya. Nilipata sana changamoto kwa sababu watu wengi sana walifikiria kwamba sisi ni Wakenya. Just kwa sababu the way ile kazi ilifanyika vizuri, watu wakawa wanafikiria kwamba wanaofanya tu vizuri ni Wakenya tu peke yao. Unaona, kwa ile kitu kidogo ilinidisturb sana. Kwa sababu nakumbuka hata Mustafa pia nishawahi kufanya kazi yake, nilikuwa nimevaa hivi viki Masai nikiwa South Africa, na tukafanya kazi moja nzuri sana ambayo ilifanya Mustafa mpaka apata kazi zingine sasa, I mean, nchi za Europe. Lakini kwa kutumia utamaduni huu na Utanzania huu unajua, lakini watu wengi sana hufikiria tu kwamba kila ambacho kinafanywa vizuri zaidi si cha hapa. Kwa hiyo hii dhana inabidi tuiondoe, na namna kuiondoa pekee ni hii, ni namna ambavyo tunafanya. Kwa mfano, mjomba, ukimwangalia mjomba sasa hivi popote pale ukiendapo duniani unamjua kabisa kwamba yule ni mjomba, kwa sababu tayari kashakuwa na identity yake. Nchi zingine hasa nchi za Ulaya kwa mfano, Tanzania haifahamiki. Kama mtakuwa mshapita pita nchi kama hizo, Tanzania haijulikani kabisa. Tanzania inajulikana kwa kutaja vitu vitatu. Ninazungumzia kabisa kwamba na experience, sio kwamba nasema tu kitu ambacho nakisikia. No, mimi mwenyewe nimeenda pale na nimekuta nikijitambulisha nikiwa kama Mtanzania, ninakuwa kama vile sijulikani. Mpaka nihitaji vitu vitatu, mutaje Masai, Ngorongoro, Kilimanjaro, ambayo bado still pia Kilimanjaro ni changamoto kwa sababu most of people wanafikiri kwamba Kilimanjaro kwa upande wa Kenya. Sasa hii dhana nani anaivuta? Tukiwa tu tunasubiria serikali ifanye yenyewe, sidhani kama itakuwa tunafanya jambo nzuri. Kwa hiyo kwa namna hii na kupitia matukio kama haya, ninafikiri kwamba ni fursa nzuri kwetu sisi vijana, lakini ni fursa pia kwa utamaduni zetu, lakini ni fursa pia kwa Watanzania kwa ujumla, na ni fursa kwa nchi yetu pia kuitangaza. Kwa hiyo nitashukuru sana kwa ambacho kinachoendelea leo, na yeah, I'm so happy. Tutapush zaidi. Mimi sio mzungumzaji sana, lakini nafikiri kwamba ni mtendaji mzuri sana. Kwa hiyo tutafanya vizuri na tutaipeleka mbele zaidi na tutaipeperusha bendera ipasavyo, na mtaiona hiyo festival itakavyokaa. Kwa hiyo nashukuruni sana. Yeah, asanteni sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.